Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Leo tutajifunza kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Mungu, ninakushukuru, ukaseme na kila mmoja, ukaseme na kila mmoja anayenisikiliza kwa sehemu yake. Mungu, ninakuabudu, nisiongee mimi, ukaongee wewe. Tufundishe na mimi nikiwemo, tupate kukua na kuwa na mahusiano mazuri na wewe. Kitu cha kwanza, swali: je, kwa nini Mungu kabla ya kuongea na Musa alikuwa anamwambia atoke kwa watu aende mlimani Sinai aongee naye, ampe maagizo, amsemeshe kuhusu watu alionao, amsemeshe kuhusu safari kwenye Kutoka 33. Kwa nini Yesu kabla hajaanza huduma, ili Mungu aseme naye au asikie sauti ya Mungu kihuduma, kwa nini alitakiwa aende mlimani? Mathayo 4:1-11. Kwa nini Bwana Yesu huyo huyo kabla hajatumika alikuwa anaenda polini kuomba na sio mazingira ya kawaida? Kwa nini ilimlazimu aende mazingira fulani ili aongee na Mungu na Mungu aongee na yeye? Kwa nini Nabii Eliya kabla hajamtumikia Mungu au hajasemeshwa kwa habari ya utumishi wa watu mbalimbali akina Elisha na watu wengine, Wafalme wa Kwanza 19, ilimlazimu aende mahali fulani kwenye milima aseme na Mungu, na kule Mungu akajitokeza kwa pande kama tatu. Ndipo sauti ya Mungu ikatokea ikasema na Eliya. Utagundua ili umsikie Mungu kuna mazingira lazima ukae. Sio kila jambo Mungu atakusemesha kwenye mazingira yoyote. Lazima ukubali kukaa kwenye mazingira fulani, ndipo Mungu akusemeshe kuhusu hicho kitu unachotaka akusemeshe. Leo tutajifunza mazingira gani ambayo Mungu huwa anaweza akakusemesha na ukamsikia kwenye maisha yako. Mazingira ya kwanza ni kwenye kufunga. Unapofunga na kuomba, Mungu huwa anasema na wewe. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Baada ya mitume kufunga na kuomba, ndipo sauti ya Mungu ilipojitokeza katikati yao ikasema kwamba nitengeni Paulo na Barnaba kwa utumishi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatamani Mungu aseme na wewe. Kama akisema na wewe kwa hali hiyo ulionayo, huwezi ukamwelewa vizuri. Lazima utengeneze mazingira ya kufunga, ukae, ujitenge, ukae mlimani kama Eliya, ukae kwenye mlima wa kufunga kama Yesu, ukae kwenye mlima wa kufunga kama Musa, ndipo Mungu atakaposema na wewe. Kwa leo tumejifunza ili Mungu akusemeshe vitu fulani, mazingira. Na mazingira mojawapo, tengeneza mazingira ya kufunga. Unapokuwa kwenye hali ya kufunga, unapoombea jambo fulani kwamba Mungu, naomba unisemeshe kuhusu hiki, Mungu atasema. Unataka Mungu akusemeshe kuhusu familia, mume, kazi, jambo gani? Kufunga ni njia mojawapo ambayo Mungu husema na mtu. Kwa yamkini umemuuliza Mungu aseme na wewe kuhusu jambo fulani kwa njia ya kawaida, hajasema. Lazima uende kwa njia nyingine ya kufunga, ndipo Mungu anasema na wewe. Nenda mlimani. Tunaposema mlimani, ni mahali pasiri wewe na Mungu. Maanake unaacha vyote, unaacha kula, unaacha hiki, unaacha yule, unatenga muda wa kutosha kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Kitu kingine cha pili ambacho kitakufanya au mazingira mengine yanayoweza kukufanya msikie Mungu ni mazingira ya utakatifu. Mazingira ya utakatifu. Mazingira ya utakatifu. Katika Petro wa kwanza 1:15, 16, 17, Mungu ni mtakatifu. Kwa hii, ili usikie sauti ya Mungu kwenye maisha yako, lazima ukae kwenye ulimwengu wa utakatifu. Iko hivi, ili usikie habari za mpira, lazima ukae kwenye maeneo ambayo yanaongelewa mipira, ambayo yana redio za mipira ambazo wanasikia mpira na kadhalika. Sio kila eneo unalokaa unaweza ukasikia habari fulani. Tuko pamoja? Kwa ili Mungu aseme na wewe na umsikie kiwepesi, lazima uishi maisha matakatifu. Tuko pamoja? Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 1, 2, 3, 4, 5, utagundua Isaya alikuwa anatumika, alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa anatumika kwa sababu ya akiba ya unabii aliyowekewa ndani, kwa sababu ya ule msukumo wa kihuduma wa kinabii, kutabiri kwa imani. Lakini alikuwa asikii sauti ya Mungu direct ikisema na yeye. Kwa hiyo yamkini na wewe kwenye maisha yako kuna namna unafanyaga mambo kwa imani, ila hujawahi kusikia Mungu anakusemesha kwa habari ya mahali unapopita, kwa habari ya yale unayoyapitia, kwa habari ya maisha ulionayo, na unatamani sana Mungu akusemeshe, lakini shida yako, moyo wako sio mtakatifu. Maisha ulionayo hayamruhusu Mungu kusema na wewe ukamsikia. Unaenda kanisani ndio, unafanya lile na lile, lakini bado moyo wako una giza ndani, bado masikio yako yamefungwa, bado huwezi kumsikia Mungu kwa sababu mifumo yako ya kiroho imefungwa. Kwa ili uzibue hiyo mifumo ya kiroho, ili masikio yako yaziburiwe, utakatifu ndiyo njia ya kwanza kumsikia Mungu. Na ndiyo maana ukisoma kwenye hiyo Isaya 6, soma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utagundua alikuwa kwenye ulimwengu wa kukutana na malaika.
Mpaka alipotakaswa yeye mwenyewe, alipotubu kwamba ole wangu mimi ninakama kwa watu wenye midomo michafu. Alipokubali kutubu, alipokubali kutubu na kujisafisha mbele za Mungu, malaika alitokea akamsafisha kinywa chake, maanake alitakaswa. Baada ya kutakaswa, ndipo mstari unaofuata tunapoanza kusikia Mungu anaanza kumsemesha kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wewe hapo unatamani kumsikia Mungu kwenye maisha yako, utakatifu, kujitakasa mara kwa mara ndio kitu cha msingi. Tuko pamoja, kujitakasa. Kitu kingine cha tatu, kukaa mazingira tulivu. Mungu wetu sauti yake ni ya upole sana. Tuko pamoja. Ndio maana ukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza 19, wakati Mungu anasema na Eliya, nimesema kulitokea vitu vitatu. Kulitokea ngurumo, utisho mkubwa, lakini kumbe katika hivyo vyote sauti ya Mungu haikuwemo ndani yake. Tuko pamoja. Lakini baada ya muda kupita, kukatokea kasauti kadogo sana ambako kalikuwa kamebeba ujumbe, au alikuwa ni Mungu aliyekuwa anazungumza na Eliya. Kwa usidhani Mungu atakuja atakwambia fulani fulani kwa sauti kubwa kama tunavyoziona kwenye video au wapi. Hapana. Sauti ya Mungu ni ndogo mno. Yaani sauti ya Mungu ni nyororo, yamkini huwezi kuisikia kwa namna ya kawaida. Yamkini huwezi kujua kama ni kweli huyu. Yaani kama usipokaa kwenye mazingira tulivu, mazingira ya utulivu, huwezi kumsikia Mungu. Na ndiyo maana unashauriwa moyoni ujitakase. Usipojitakasa ndani yako kunakuwa na kelele nyingi. Sawa? Ndani yako kunakuwa na kelele nyingi. Kwa hiyo unapojitakasa mbele za Mungu, zile sauti nyingine, zile roho nyingine zinakosa, zinaisha. Maanake unabaki mfumo wako wote wa kimwili na kiroho na nafsi vinaunganika, unakuwa mtu mmoja. Kwa hata sauti ikija utaipambanua kwamba hii ni ya Mungu, hii sio ya Mungu. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kukaa mahali tulivu, kukaa mazingira tulivu, kukaa mahali tulivu ni njia mojawapo ya kumsikia Mungu. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani, sio Mungu wa machafuko. Tuko pamoja. Kwa wakati unapomwambia Mungu sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, lazima uwe kwenye mazingira ya utulivu sana. Tuko pamoja. Haleluya. Sasa njia nyingine ya kumsikia Mungu ni kupitia watu wa nje au mambo ya nje. Sawa? Naposema mambo ya nje, hapa tulikuwa tunaangalia hali ya ndani. Sawa? Kukaa kwenye utulivu, kufunga na vitu vingine. Lakini kuna ile hali ya nje sasa ambayo inaweza kukufanya kumsikia Mungu. Sawa? Naposema kukaa mahali tulivu, manake ni moyo, kukaa kwenye mazingira ya utulivu ndani yako, kutokuwa na vurugu vurugu, kutakufanya umsikie Mungu kirahisi. Unakaa, unakuwa na muda wako mtulivu, umetulia. Unaanza kuomba Mungu, sema na mimi. Unajitakasa, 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 takasa. Baada ya kujitakasa, unaanza kumwambia Roho Mungu, sema nami kuhusu hiki kitu. Sema nami kuhusu mume, kuhusu mke, kuhusu kazi, kuhusu maisha, kuhusu huduma. Mungu nisemeshe, nifanye nini? Kwa mfano, unataka kwenda kuhudumu. Nataka Mungu akupe neno. Unatamani Mungu aachilie neno kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya maziivo. Sasa ili umsikie Mungu kwamba waambie watu wangu 1 2 3, lazima Uzime kama ni simu yako, izime hiyo simu. Chochote ambacho kitakutoa kwenye utulivu kizime unapoanza kuongea na Mungu. Heshimu, muheshimu kwamba huyu ni Mungu naongea naye. Tatizo la Wakristo wengi, yuko kwenye maombi, upo kwenye maombi, simu iko oni, muda tunaangalia message nani katuma, maana umewasha data huku na, yani unakuwa ni Mkristo wa ajabu sana. Rafiki, sauti ya Mungu ndiyo iliyoumba dunia. Kwa neno la Mungu dunia ilitokea. Kwa neno la Mungu miujiza inatokea. Sasa ikiwa hautajifunza kuthamini sauti ya Mungu, I say ni ngumu sana kumsikia Mungu. Kwa lazima ujifunze kwamba huyu Mungu ninayeongea naye ndiye aliyeniumba. Kwa hiyo kama hautajifunza kuthamini muda wa kuongea na Mungu, ni ngumu kumsikia Mungu. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, tambua kwamba huyu ni Mungu, sio binadamu. Kama kwa rahisi mtu ukiongea naye unakuwa na nidhamu, kwa nini kwa Mungu sio na nidhamu? Kwa nini sio na nidhamu? Unajua huu ni muda wa kuongea na Mungu, huu ni muda wa kumwomba Mungu aliyeumba vyote. Unachelewa. Unachelewa. Unachelewa kwenye maombi, unachelewa muda wa ibada. Wewe hauko serious na Mungu. Na watu kama wewe Mungu anatembea nao pole pole, yaani mpaka uanze kuona Mungu anakusemesha vitu vikubwa ni ngumu, mpaka utakapokuwa serious na mambo ya Mungu. Watu wanafunga sana siku 40 ili Mungu asemeshe neno moja tu. Sasa kama wenzako wanatambua thamani ya kusikia sauti ya Mungu, usidhani wewe Mungu atasema na wewe kirahisi kama hujui thamani yake. Hiyo ndo shida ulionayo wewe. Musa alienda mlimani siku 40, anapewa tu mbao zenye maneno 10 au sheria 10 au amri 10. Tena hakupewa siku ya kwanza. Biblia inasema alikaa siku 7 Mungu hajaongea naye chochote. Baada ya hapo ndo Mungu akaanza kumsemesha kwa habari ya amri 10. Sasa wewe ni mtu wa namna gani ambaye unataka kusikia sauti ya Mungu aliyeumba vyote halafu hujui kuthamini? Kwa mantiki nyingine, hata kama Mungu akikusemesha unachotaka kwambia, wewe hautatii, hautathamini. Sasa lazima ujue kuthamini sauti yake, ndipo Mungu atazidi kusema na wewe zaidi. Yesu apewe sifa. Tenga muda, na ukiwa kwenye maombi hayo naye ya kujitakasa na kusema na Mungu, zima kila kitu, kaa mahali tulivu. Ikiwezekana ondoka kwenye mazingira ya watu ambapo kuna kelele, tulia na Mungu. Ndio maana watu wengine wanaenda kwenye eneo fulani za maombi, imradi tu kutengeneza yale mazingira ya utulivu. Tuko pamoja? Utulivu, utulivu. Mama, ukitaka Mungu akusemeshe kuhusu ndoa, familia, watoto, utulivu. Punguza maneno, punguza kukosa utulivu moyoni. Mwambie Roho wa Mungu, nipe utulivu. Ukijaa utulivu, ni rahisi kumsikia Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Naamini umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufundisha kitu kingine, mazingira mengine ambayo ya nje yatakao kufanya msikie Mungu. Tunajua kwamba watumishi wanaweza kukufundisha. Unaposoma neno unaweza kumsikia Mungu, lakini swali, jinsi gani unaweza kusikia sauti ya Mungu kwa kutumia neno? Sasa ili usikie Mungu anasema na wewe kupitia Biblia, unaposoma neno, Hatua ni zile zile. Takasa ufahamu, takasa macho yako. Sawa. Baada ya hapo, kaa mahali tulivu na usisome kama gazeti. Chukua kama ni sura moja ambayo Mungu anakusemesha. Sawa. Unakuwa unasoma mstari mmoja, tafakari, tafakari, angalia ukubwa wa Mungu, angalia huo mstari unahusu nini, tafakari. Kisha unamwambia Mungu, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi. Unakuwa unarudia rudia, rudia rudia. Baada ya hapo, kama Mungu hajasema chochote, tulia. Manake kumbuka nimekufundisha kwamba sauti ya Mungu ni ya thamani sana. Kwa ili akusemeshe, lazima ujali, uthamini, ona kwamba hiki kitu cha thamani. Hasa unaposubiri ni ishara kwamba unatambua kwamba hiki kitu ni cha nini? Cha thamani. Jifunze kusubiri. Tuko pamoja? Hivyo kuna subiri, unasoma neno, subiri. Kwa mfano mimi, okay, nisiseme mimi. Iko hivi. Unasoma Biblia hata kama ni sura ngapi, unatulia. Unaanza kujiosha kwanza, unajiosha, unajitakasa, unaendelea tena unasoma, unajitakasa, soma, ujitakasa. Baada hapo naambia Mungu, niambie, niko tayari. Mungu akisema kulingana na jambo unataka kuambia, kwa mfano kuhusu mume, kuhusu kazi, kuhusu Mungu nataka uniambie, je, kazi unanipa hunipi? Je, nitaipata wapi? Itakuwaje? Ukiwa mtu ambaye ni unasubiri, Mungu atakwambia. Kwa sababu Mungu alivyo hafanyagi vitu kwa kukurupuka. Anahitaji mtu ambaye ni msikivu na mtu anayeweza kusubiri. Kwa hiyo yamkini utaomba na atakwambia, au atakwambia kwa njia ya ndoto ukilala, au wakati unaendelea kuomba utasikia kiusingizi kizito hapo. Utalala, ukilala Mungu atakusemesha. Mara nyingi huwaga inatokea. Sio mimi tu, hata kwa watu wengine. Unaomba Mungu akusemeshe jambo fulani, kwa njia hii ya kusoma neno. Unasoma neno kwa sababu ukila ukashiba, shibe inalevya, unalala. Ndicho kinachotokea. Kwa ukishalala pale, Mungu anakusemesha. Tuko pamoja? Kwa njia zingine ni watumishi wa Mungu. Unamsikiza mtumishi fulani, neno linakugusa, linakutachi. Swali, utajuaje kama kweli huyu ni Mungu ananisemesha? Tunarudi kule mwanzo kwamba tumesema Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ili ujue kwamba ni kweli hii ni ya Mungu sauti, lazima uwe kwenye mazingira ya utakatifu. Tulishajifunza kule mwanzoni kwamba roho yako ikiwa takatifu, sawa, kinachokuja ndani yako, ni rahisi kujua kwamba hiki ni cha Mungu, hiki sio cha Mungu. Kuna mtu atakwambia fanya hivi, toa sadaka ya kujiteketeza, toa hivi. Ndani yako kama na Mungu, Mungu atakushuhudia kwamba hiki kitu ni kweli, hiki usifanye, ni uongo. Kwa hiyo utakatifu ndio kitu cha msingi sana. Lakini kitu kingine, jaa neno la Mungu ndani yako. Sawa, jifunze kusoma neno sana. Na unaposoma tafakari, mjue Yesu yukoje, jua tabia zake, jua, kwa sababu huwezi kukuta mtumishi ambaye ana tabia chafu, ana skendo skendo ovyo, ana vitu ambavyo haviko sawa, alafu leo anakuambia Yesu kasema 1 2 3. Yesu gani? Kwa hiyo maisha ya mtu pia ni kigezo kizuri cha kujua kabisa huyu mtu hiki anachosema ni Mungu kasema au ni yeye mwenyewe, kwa sababu tutawatambua kwa matunda yao. Tuko pamoja? Kigezo cha mtu kutoa pepo au kufanya unabii au kufanya nini hakitupi garantii kwamba huyu ni mtumishi. Maisha alionayo.
Je, haya maisha ni ya Yesu kweli? Sawa. Kwa sababu kama ni mtu ambaye hajali maneno machafu, kiburi, dharau, Yesu hayupo hivyo. Hata anachokitoa ndani ya moyo wake sio cha Yesu ndani yake. Japokuwa hiyo ni kwa ajili ya usalama wako, ila ukikua kiroho utagundua kwamba Mungu anaweza kumtumia yoyote. Sasa hiyo inabaki kwa Mungu, lakini Mungu alichotufunulia sisi ndio hicho. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu ni mazingira, ni pande mbili, mazingira ya ndani na mazingira ya nje. Mazingira ya ndani ni utakatifu, usafi, utulivu, kukaa kwenye mazingira ambayo ya kufunga, hali ya kufunga ndo mazingira ya ndani. Mazingira ya nje ndo hayo sasa, kukaa kwenye mazingira ambayo pia hayana kelele, sawa, kusoma neno, mazingira ya nje. Tuko pamoja hivyo, Mungu atasema na wewe na kujua kwamba huyu ni Mungu kasema na sio Mungu kasema. Angalia ile sauti inayokuja ndani yako. Sauti inayofanyaje? Inayokuja ina uthibitisho gani kwenye neno la Mungu? Sawa. Angalia hii sauti inayokuja, hii kinachosemeshwa kina uthibitisho gani kwenye neno la Mungu? Hapo sasa ndipo tunapokutana na Samueli. Samueli wa kwanza 3:1 na kuendelea hadi 10 na ngapi? 14. Samueli aliposikia sauti ilisema mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Samueli hakuwa mzoefu. Ni kama wewe ambavyo Mungu ataanza kuanzia sasa, Mungu atakuwa anakusemesha vitu, lakini kusema kwamba hivi ni Mungu au sio Mungu, lazima uwe na baba au mtu wa juu anayevijua vitu vya kiroho kukuelekeza. Hata kama hasikiagi Mungu kama wewe. Unajua Eli alikuwa hasikiagi vizuri, yaani alifikia level, zile level za utu uzima ambazo huwezi kumsikiliza Mungu tena, umechoka, unafanya vitu umechoka sana. Kwa taa ya Mungu ikafanyaje? Kwa Eli ikawa hivyo. Lakini licha kwamba Eli alikuwa hamsikii Mungu, alikuwa na uzoefu. Tuko pamoja. Alikuwa ni mzoefu wa sauti ya Mungu. Kwa kuna watumishi ndio hawasikiagi Mungu, alishawakimbia, lakini ni wazoefu. Yamkini na mchungaji ambaye ndio hayuko vizuri kwa sasa, lakini ni mzoefu. Kwa hiyo jifunze pia kuuliza kwa watu waliokutangulia, watakusaidia kutokupotea, kwa sababu sauti ni nyingi. Sikiliza, hata Yesu aliambiwa badili, maana imeandikwa, badili, fanya hiki, maana imeandikwa. Na ni kweli ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imeandikwa. Tuko pamoja. Lakini kutofautisha kwamba hii ni ya Mungu, hii sio ya Mungu, lazima uwe na baba wa kiroho, uwe na mtu aliyekuzidi kiroho ambaye atakusaidia kuelewa kwamba huyu ni Mungu, sio. Tuko pamoja. Watu wengi wenye karama za kinabii huwa wanapotea, huwa wanapotea. Kuna kupotea kwenye sauti ya Mungu. Sasa ili usipotee, cha kwanza hakikisha, yani kitu ambacho kinafanya mtu asipotee kwenye maisha haya ya kumsikia Mungu. Kwa sababu mwingine anasema nilimsikia Mungu akisema, nilisikia Mungu lakini sijui imekuwaje. Ulikuwa na uhakika ni Mungu? Sasa ili usipotee, lazima ujifunze kutofautisha sauti ya Mungu. Pia lazima ujifunze kuhakikisha sauti.
kwamba hii ni ya Mungu. Sauti ya Mungu kwa habari ya jambo fulani, huwa Mungu anasema zaidi ya mara moja. Mungu haji tu kwa mtu ambaye hajamjua akasema mara moja, hapana. Atasema zaidi ya mara moja. Ndio maana hata Samueli, kwa sababu alikuwa hamjui Mungu, alikuwa hajui sauti za Mungu, Mungu kwa kuthibitisha alisema mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo usije ukasema Mungu kanisemesha, Mungu kasema, wakati ni sauti moja tu. Sasa yawezekana ikawa ni kweli Mungu kasema, lakini hiyo ukienda nayo namna hiyo utapotea. Ndio maana Korinto anasema neno huthibitishwa kwa mashahidi wawili na watatu. Kwa hiyo ili uthibitishe kwamba hiki kitu nilichosemeshwa ni Mungu, angalia Mungu amesema naye mara ngapi? Mara tatu, mara mbili au zaidi. Ndio maana kuna wengine Mungu akiona humwelewi atatuma watumishi, utakutana na neno fulani, hujakaa sawa neno fulani, hujakaa sawa mandoto, ndoto, ndoto, ndoto. Mbona kama kila siku naota hiki kitu? Hebu nitafute mtumishi fulani. Ukamtafuta mtumishi atakwambia oh, hiki maana ni oh, utakuja kuconfirm kwamba kumbe hivyo. Sawa. Kwa hiyo uwe makini sana. Lakini kitu kingine kitakachokusaidia, kaa kwenye neno. Haiwezekani Mungu akusemesha vitu wakati una maisha ya dhambi. Huyo sio Mungu. Kaa kwenye neno. Huna upendo, wewe sio mnyenyekevu, una kiburi, umejaa dharau, una maisha ambayo ni machafu mbele za Mungu. Alafu unasema eti Mungu kasema. Kasemaje? Tuthibitishie huyo Mungu na moyo wako kwanza. Kwa utagundua watu wengi wanapotea kwa sababu cha kwanza hawayajui maandiko wala uweza wa Mungu. Maana hawamjui Mungu anapofanya kazi. Kwa hiyo ili usipotee wewe rafiki unayonisikiliza, kaa kwenye neno la Mungu. Hakikisha chochote ambacho unasemeshwa ambacho kielewi, tafuta wanaojua neno la Mungu. Tafuta, uliza kwamba hivi kweli hiki kitu ni kweli? Mungu kuna mahali popote ambapo alisemaga vitu kama hivi? Alisemaga kwamba umuoe sijui umuoe dada yako kweli? Au Mungu alisemaga tufanye kitu kama hiki kibaya? Kwa kuna watu watakwambia, mimi mtumishi wa Mungu anakwambia Mungu amenisemesha nilale na wewe ndio utatakasika. Au Mungu amenisemesha toa kiasi fulani, jiteketeze, uza nyumba yako yote nipe. Ndugu yangu, rudi, hakikisha hiyo sauti. Je, ni ya Mungu kweli? Tafuta watu ambao wamebobea, uliza, usiogope, ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Kwa hiyo tumejifunza kwamba ili usipotee, ili usisikie vibaya, ukisikia mara ya kwanza mwambie Mungu, kama leo umesema niambie tena, rudia tena niambie kama kweli ni wewe Mungu umesema, sema na mimi tena. Tena ukisema na mimi tumia lugha nyepesi ambayo nitaielewa. Sasa kama una huduma, hapo ndo tunaingia kwenye level nyingine. Ukiwa na huduma mfano kama hizi, wewe ni mtumishi, sawa. Jitahidi kuwa ni mtu ambaye una muda wa kufunga na kuomba. Ukiwa na muda wa kufunga na kuomba, ongeza na kukaa kwenye neno sana, ili usipoteze watu. Kwa sababu kuna wakati unahisi ni Mungu, kumbe sio, ni mawazo yako tu, kumbe sio, ni mihemuko tu. Labda umemsikia mtumishi fulani anahubiri kitu fulani, na wewe unapanda, unaanza kuambia watu Mungu kasema. Hapana, hakikisha na wewe kwanza Mungu akupe cha kwako. Usiwalishe watu makombo. Tuko pamoja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini elewa kitu kimoja kwamba kama vile ambavyo samaki anakuwa hai akiwa kwenye maji, vivyo hivyo hata wewe uhai wako ni kumsikia Mungu. Biashara yako, maisha yako, familia yako, mambo yako, hakikisha unayachovya kwenye sauti ya Mungu.
Unapoishi, ili uishi vizuri na uwe salama, penda sana sauti ya Mungu. Penda sana kumuuliza Mungu, hapa kweli Mungu niko sawa? Mungu hapa niko sawa kweli? Hapa Mungu kweli sijapotea? Hizi huduma au haya maisha tulionayo, kuna kupotea sana. Mama, dada, kijana, baba, kuna kupotea sana. Kuna kupotea mno. Unaweza ukafanya vitu ukajihisi uko sawa. Yaani kuna vitu unavifanya, yaani moyo wako hauhukumiwi. Yaani unaona kabisa hiki kitu ni is okay, it's okay. Rafiki, watu wengi wanapotea kwa sababu hawana muda wa kujikagua. Wewe unapotea kwa sababu huna muda wa kujikagua. Tafuta uwe na muda hata kwa siku. Mimi hata hivi na yani hii sio kwamba nini, nakuwa na muda mwingi wa kujikagua kwamba hivi vyote nilivyokuwa nasema leo ni sahihi mbele za Mungu au ni Mungu kanisemesha au ni akili zangu? Hivi nilivyomwambia yule alivyoniuliza kuhusu mambo ya kiroho, nimemwambia kwa sababu na ujuzi au ni Mungu kasema? Ndio maana sometime unaweza ukaniuliza leo swali, mtumishi, na ndoto yangu fulani, mtumishi, kuna hiki na hiki na hiki, nikaja kukujibu siku ya 4 au ya 5. Sasa wengine wanaumia na wanachukia. Sasa wewe ukichukia, mimi kwa sababu najua huduma ilivyo, wewe haujanifikisha hapa nilipofika. Uaminifu au neema ya Mungu na wakati umenifikisha hapa. Sasa usalama wangu mimi ni kumsikia Mungu, sio kukusikiliza wewe unachotaka. Kwa kama Mungu ataniruhusu kukwambia, atanipa ujumbe kwamba mwambie huyu mtoto wangu hivi, nitakwambia na nitakujibu haraka. Kwa sometime huduma inaweza ikawa ngumu kwa sababu watu unaohudumia nao au unaowahudumia sio wa kiroho kama wewe ambavyo ni wa kiroho. Wanatamani vitu viende vyepesi tu, kama vile unanunua soda dukani. Mangi, naomba soda 500 nakupa hapo hapo. Hapana. Watu wanakaa siku 40 mlimani ili tu amsikie Mungu. Sasa wewe usidhani tu unaweza ukamuuliza mtumishi wa Mungu from nowhere, mtumishi wa Mungu niambie hiki, akakwambia hapo hapo. Ndugu yangu, kama ingekuwa rahisi kiasi hicho, na wewe pia ungeweza kufanya hivyo. Lakini kumbe sio rahisi. Kwa hata watumishi, lazima pia na ukiwa mtumishi, jifunze kuwa mvumilivu. Jifunze kusema Mungu hajasema. Usitake kila kitu tu uonekane wewe unaweza au unajua. Hata kama unajua, jifunze kuwa mjinga mbele za Mungu. Mungu anatembea na watu wajinga, wapumbavu, watu ambao wako tayari kukaa kimya ili yeye aseme. Ila ukijikuta unaweza kusema, Mungu ananyamaza. Ndio pale mambo yanapokuwa magumu. Nitamani tujifunze zaidi mimi na wewe siku ya leo, sababu hiki kitu ni kipana sana. Watu wengi wameumizwa, watu wengi wamelia, watu wengi sasa hivi wanapitia nyakati ngumu. Wengine wamemwacha Mungu, wengine wamepitia kwenye majonzi na machozi mengi kwa sababu ya kutokujua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ambayo si ya Mungu. Ningekufunulia kwenye Biblia kuna kijana ambaye alikuwa ni nabii kijana na nabii mzee. Nadhani hii story watu wengi wanaifahamu. Huyu nabii kijana alisikia sauti ya Mungu ikimwambia nenda kijiji fulani, nenda mji fulani ukatoe unabii. Na utakapofika kwenye ule mji hakikisha usile usinywe kwenye ule mji, rudi. Utalia huku kwenye mji wako. Yeye alipofika kwenye ule mji akatoa unabii, akatumika vizuri kama Mungu alivyokuwa amemuongoza. Ila akatokea nabii mzee ambaye alimzidi ujanja, akasema, inawezekanaje Mungu amtumie mtu kutoka Marekani au amtumie mtu kutoka kijijini aje kutumika kufanya huduma mjini na apate matokeo makubwa kiasi hiki, wakati mimi wa mjini ambaye ni mtumishi wa Mungu, Mungu hataki kunitumia. Sasa huyu nitakula naye sahani moja. Kwa yule mzee akaenda akampotosha, akamwambia kijana, Njoo kwangu ule, umefanya kazi nzuri sana. Mungu ameniambia njoo kwangu ule. Ndio kile nilichokuwa nakufundisha kwamba pima sauti ya Mungu. Na naposema pima sauti ya Mungu, angalia pande mbili, sikiliza moyoni. Sawa, utakatifu. Mungu amekusemesha nini wewe binafsi? Usiende tu kwa mkumbo kwamba Mungu, Mungu. Kaa kwenye utakatifu, muulize Mungu, uwe na muda wa utulivu. Mungu atasema nawe na utakuwa salama, hautaumizwa. Tuko pamoja. Haleluya. Mungu akubariki.